Naam, hujambo kama mnajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya mubashara kabisa kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Na sasa ni wasaa wa mada ya siku, ikiwa leo ni Jumatatu, pamekucha vema kabisa. Tunaombea ndugu zetu ambao wako huko katika mji wa Dodoma wapone salama, kwa kuwa jana wamekutwa na sakata la kula ugali kwenye shughuli. Palikuwa na shughuli pale ya msiba, basi pakaandaliwa ugali mkubwa hivi pakiwa na mboga, korosho, kunde na nini na nini. Basi ndugu zetu takriban 45 walikula ule ugali ambao unadaiwa kuwa na dawa, na hivi hivi sasa tunavyozungumza, miongoni mwao wapo katika hospitali pale mjini Dodoma wakipatiwa matibabu kuhakikisha afya zao zinakwenda vyema kabisa. Hayo ni ya jana ambayo yametokea Dodoma na bado wagonjwa hao wakiwa hospitali. Lakini kwa hivi sasa tunazungumzia mkutano ambao unaokutanisha nchi wanachama ambao wao wamejikita katika kupambana na rushwa. Mkutano huo ukifanyika Abu Dhabi, ambapo Tanzania tumewakilishwa na naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma Dr. Mary Mwanjelwa ambaye yupo huko analiwakilisha taifa hili kuhusiana na mbinu mikakati ya kukabiliana na masuala ya rushwa. Katika kuzungumzia sasa masuala ya rushwa, studio nao wageni wangu hapa studio, naye Joseph Mwaiswelo, mkurugenzi wa elimu kwa umma TAKUKURU. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Njema kabisa, nashukuru sana.
Asante sana. Hali kadhalika ninaye Bwana Wilfred Mwakahabala, yeye ni mkurugenzi wa uendeshaji Sikio kwa Vijana. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Habari za asubuhi.
Salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Oh, asante sana. Hebu tuanze kwako mkurugenzi, kuhusiana na mkutano ambao unaofanyika Abu Dhabi.
Ndio.
Huu ni mkutano wangapi unafanyika na sisi tunashiriki kama nani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa nitoe shukrani kwa uongozi wa Azam TV kwa kupata fursa hii tena sisi TAKUKURU ili tuweze kuzungumza na Watanzania.
Sawa.
Na kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Ya sisi taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni vizuri pia wananchi wakaifahamu vizuri ili tuweze kushirikiana nao vizuri kwamba ni taasisi ambayo inahusika na masuala ya kupambana na rushwa hapa Tanzania. Hii ni taasisi huru, ni taasisi ya serikali, taasisi kwa mujibu wa sheria ambayo majukumu yake ni kuzuia na kupambana na rushwa.
Ndio.
Kwa hiyo Watanzania wawe huru kushirikiana na hii taasisi tuweze kupambana na rushwa hapa Tanzania, kwa sababu rushwa ina madhara makubwa sana.
Sawa sawa.
Sasa umeniuliza habari za mkutano unaoendelea kwa Abu Dhabi.
Ndio.
Ni kweli huo mkutano ni mkutano wa nchi wanachama ambao wanahusika na mkataba wa mapambano dhidi ya rushwa duniani. Na kwa sisi Tanzania tumewakilishwa, tuna timu nzuri tu, ila timu hiyo inaongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi na Naibu Waziri wa Nchi Dr. Mary Mwanjelwa ambaye ndiye anaongoza hiyo timu ya Tanzania. Na jukumu kubwa ambalo linafanyika pale ni kufanya tathmini ya mapambano dhidi ya rushwa katika nchi wanachama. Ndio mtangazaji.
Sawa sawa. Jukumu kubwa ni kufanya mapambano dhidi ya rushwa kwa nchi wanachama. Kuna jambo la kujifunza katika mkutano ule.
Ya, ni kweli. Jambo ambalo tunajifunza ni kwamba rushwa haina mipaka. Ya, rushwa iko mahali pote na ili tuweze kupambana na rushwa lazima tufanye ushirikiano. Kwa hivyo nchi wanachama wanapokutana wanafanya kushirikiana na kubadilishana uzoefu namna gani ya kupambana na rushwa ili tuweze kufanikiwa kumuondoa huyu mdudu rushwa katika ulimwengu huu.
Sawa sawa.
Ndio.
Kubwa sasa hivi ni rushwa ya ngono, kila sehemu tumekuwa tukilisikia.
Ndio.
Na hasa baadhi ya walimu, wahadhiri wamekuwa wakijihusisha katika jambo hilo. Hata jana katika mkutano wa waziri wa TAMISEMI Jafo, ilibainika mwalimu mmoja alijikuta katika mikono ya sheria kutokana na kubainika kujihusisha na mambo haya ya rushwa ngono.
Ndio. Ndio.
Kwa nini jambo hili limekuwa likikithiri sana au mwanzo lilikuwa halisemi?
Ya, ninashukuru sana ndugu mtangazaji. Sisi taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa kushirikiana na asasi inayoitwa Women Fund Trust, WFT, tuliona kwamba tuanzishe kampeni ambayo inawahamasisha Watanzania waweze kuvunja ukimya, waweze kutoa taarifa pale wanapokutana na masuala haya ya rushwa ngono.
Ndio. Ndio.
Sasa tunaona kwamba hii kampeni inaanza kuzaa matunda. Maana watu sasa wanatoa taarifa na hatimaye tunaweza kuwakamata wahusika wa hivyo vitendo vya rushwa. Lakini chanzo kikubwa, ndugu mtangazaji, ni maadili. Watu wakikosa maadili ya majukumu yao, basi ni rahisi sana kufanya uovu. Kwa sababu maadili kimsingi ni utu.
Maadili ni heshima, maadili ni upendo. Sasa hivi vitu vikikosekana kwa mtu ni rahisi sana kufanya uhalifu, mojawapo ni hiyo rushwa ya ngono, kwa sababu haingii akilini mwalimu ambaye anatakiwa kutoa maksi katika hali ya kawaida, yeye tena aingie katika kuhakikisha kwamba huyu mtu anapata maksi kwa njia tofauti ambayo sio ya kimaadili. Kwa hiyo ni swala la maadili zaidi linalosababisha watu waweze kuingia katika hivi vitendo vya rushwa ngono.
Bwana Wilfred, nyie vijana ambao mnapaza sauti kuhusiana na masuala ya rushwa, mnawasaidia vipi vijana wenzenu kupata elimu na kuwa makini katika kujihusisha na masuala ya rushwa na hasa katika elimu?
Ya, ndugu mtangazaji, asante. Cha kwanza ni kwamba kama tunaofahamu, moja ya rushwa ambayo ina aibu kubwa na ambayo imekuwa ikileta changamoto sana katika kwa wale wahanga kupaza sauti ni rushwa ya ngono.
Sawa.
Na waathirika wakubwa ni vijana kama ulivyosema. Lakini sisi kama Sikio kwa Vijana tuna nafasi gani katika hili? Cha kwanza tuliona kwamba achilia mbali kupaza tu sauti, haitoshi tu kupaza sauti kwa wahanga, kwa sababu wakati mwingine inakuwa sio rahisi sana kwa mhanga kusema kwamba nimehitaji, kama ni aidha ni mwadhiri au bosi wa sehemu fulani kwamba amenihitaji kingono. Wakati fulani mtu anaona kwamba ni aibu kutamka vile, na wakati mwingine haamini usalama wa taarifa zake, pengine akitoa pengine anaweza akawa yuko salama.
Ndiyo.
Lakini pia sisi kama Sikio kwa Vijana tuliona kuna haja pia ya sisi vijana kuwa na mijadala ya wazi.
Sawa sawa.
Ya sisi kama sisi kuzungumza mara kwa mara. Tusizungumze kwa kukosoa kwamba wale watu wenye mamlaka wanatumia madaraka yao vibaya katika kuwahitaji baadhi ya vijana kingono ili wawape ujira fulani. Lakini tukasema sisi wenyewe lazima tujikosoe kwamba kwa nafasi yetu tumefanya nini.
Sawa sawa.
Kwamba je, tunapoenda kazi kuomba kazi sehemu fulani, ni kweli tunakuwa tuna vigezo vinavyokidhi, uwezo wetu uko sawa? Lakini je, tumejizatiti kwamba tuna misingi yetu ya kimaadili ya mtu mmoja mmoja ambao umejiwekea kwamba mimi hata iweje katu sitaweza kujihusisha na jambo hili. Ndio tuna changamoto nyingi za kiuchumi, tunategemewa, maisha yanatuhitaji sana, lakini lazima tuhakikishe kabisa kwamba misingi yetu ya kimaadili ya mtu mmoja mmoja inakuwa thabiti. Hiyo pia itaweza kuwa nafasi kubwa kwa sehemu kubwa kuweza kutokomeza pia hii rushwa ngono kwa vijana. Kwa hiyo tumekuwa tukiandaa mijadala ya wazi kwa vijana kuanzia mashuleni, vyuoni, lakini pia hata mitaani. Kwa sehemu ambazo tunakuwa tukifanya miradi yetu, moja ya kitu ambacho tumekuwa tukikifanya kwa sehemu kubwa ni kuandaa mijadala ya wazi ya vijana kujadili sisi kama sisi tuna mchango gani katika kuitokomeza rushwa hii.
Hili jambo la rushwa ngono ni kubwa kiasi gani hivi sasa, mkurugenzi?
Ndugu mtangazaji, swala la rushwa ya ngono ni kubwa. Ni kubwa isipokuwa halisikiki. Na ndio maana ya hizi kampeni ambazo tunaendelea nazo za kuvunja ukimya. Ni kwamba watu wanaona aibu kutoa taarifa hizi. Kwa hivyo utakuta kwamba mtu anagugumia ndani ya moyo wake. Lakini kiuhalisia ni tatizo kubwa. Na hizi kampeni zimekuwa zikiendelea hata hivi karibuni. Wenzetu wa TGNP wamekuwa na kampeni kwenye vyuo vikuu wakihamasisha wanafunzi waweze kupaza sauti.
Sawa.
Na hivi karibuni tumemsikia Waziri Ummy Mwalimu nafikiri jana akisema kwamba Tanzania hasa wanawake na wasichana waendelee kupaza sauti ili wapeleke taarifa kwenye vyombo vinavyohusika watu waweze kukamatwa. Kwa ni jambo kubwa la muda, ni kubwa, lakini halijasikika kwa sababu watu hawajavunja ukimya. Wanaona aibu kama ndugu yangu alivyosema.
Sawa sawa.
Ndio.
Mkutano wa Abu Dhabi ambao unaendelea hivi sasa, moja ya ajenda ambao unazungumza ni rushwa katika sekta ya michezo.
Ndio.
Kwa nini imekuja kuzungumzwa hivi sasa rushwa katika sekta ya michezo?
Ndugu mtangazaji, sekta ya michezo sasa hivi ukiangalia hapo awali michezo ilikuwa inaonekana ni sehemu tu ya burudani.
Ndio.
Sawa, Burudani tu, watu wanakuja wanafanya burudani, lakini sasa hivi imeanza kuwa sehemu ya kiuchumi na sehemu ya kisiasa.
Ndio.
Kwa rushwa imekuwa, naamini michezo imetoka kwenye burudani sasa imekuja kuwa kiuchumi. Ndio maana unakuta wanasema michezo ni ajira. Sasa imeanza kuingia sasa rushwa inayosababisha sasa huu mchezo uanze kubadilika. Uanze kubadilika. Nitakupa mfano mmoja ni kwamba chukulia mfano wa hii michezo ya kubashiri kwa mfano. Betting, wanaita Yeah.
Betting, ndio.
Hii michezo ya kubashiri ukiangalia sana unaiona kama ni mchezo mzuri tu, hauna shida.
Unapata pesa.
Lakini hebu jaribu kufikiria ni namna gani matokeo yanatokea ya timu. Yaani kwamba ni timu gani inashinda. Hebu fikiria hapo kitu gani kinafanyika. Sasa imekuja swala la kupanga matokeo sasa. Unaona kwamba mnafanya huo mchezo, lakini mtu anagundua kwamba kuna hasara fulani anaweza kaingia. Kwa anaanza kuingia kuupanga ule mchezo matokeo yaweje, ili wale ambao waweze kukosa. Kwa sasa imekuja imeleta shida na ni mbaya sana kwa sababu michezo ya kubashiri inalipa kodi, si ndio? Inalipa kodi ya serikali. Kwa ukianza ulaghai kwenye michezo ina maana kwamba watu watajitoa kwenye betting, kwa mapato yatapungua, hivyo haya makampuni yatashindwa kulipa kodi. Lakini acha hilo tu, unajua michezo ni furaha. Michezo ni furaha. Hebu fikiria kwa mfano unaenda mahali ambapo unaona kabisa kwamba hii timu inatakiwa kushinda, lakini imeshinda timu nyingine. Picha gani unaipata? Mwisho wa siku unasema mimi siendi tena kuangalia mpira. Ni kama matokeo ndio hivi. Kwa hiyo inaondoa dhana nzima yani ya burudani na ushindani. Kwa hiyo rushwa inashughulikiwa zaidi ni kwa sababu imeingia kwenye michezo na kuondoa dhana nzima ya michezo ambayo ni burudani na ushindani. Na hivi karibuni pia Interpol, shirika Interpol limekuwa na mikutano ya mara kwa mara katika kuzungumzia haya masuala ya kupanga matokeo. Kwa sababu imekuwa ni swala ambalo linaudhi kimsingi. Linaudhi na linaleta shida ambayo lazima tupambane nayo. Na kitu kingine ambacho labda ni vizuri kuelewa katika michezo ni kwamba kuna wajanja wenye pesa wanaingiza kwenye michezo kutakatisha. Sawa? Ili kuzifanya fedha zao haramu ziwe halali.
Ziwe halali, sawa.
Sasa hilo nalo lazima tuliangalie kwenye michezo, kwa sababu watu wanapenda michezo. Sasa watu wanachukua zile fedha ambazo ni haramu wanaziingiza, utakuta anasema amenunua timu, si ndio? Ehe, sasa hebu jaribu kufikiria mtu ana mahela mengi alafu anaenda kununua timu ndogo kabisa ambayo haina chochote, unaona? Lazima vitu viwe vinaleta alama kwamba kuna kitu kinaendelea. Kwa ndio maana sasa mataifa yanajaribu kubadilishana uzoefu kwamba katika michezo jamani, kuna swala la rushwa.
Sasa tutolee macho michezo.
Yes, tusije tukajisahau.
Sasa nyinyi kama TAKUKURU, taasisi ya kupambana na rushwa, mmejipangaje katika kukabiliana na janga hilo lingine?
Okay. Ili ambalo la michezo Ya, ni kweli baada ya kuwa tumeona kwamba kuna mazingira hayo, tumejikita zaidi katika kuchunguza na sasa hivi tunataka kujikita katika kuelimisha.
Ndio.
Ni kwa nini tunajikita kwenye kuelimisha? Malalamiko tunayopokea ni machache. Ina maana watu hawaleti malalamiko. Kwa ina maana kuna uelewa mdogo katika eneo hili. Kwa mfano, nitakupa mfano, tangu mwaka 2015 mpaka Disemba mwaka huu tumepokea malalamiko 24 tu yanahusiana na rushwa za michezo. Unaona? Hii inaonyesha kwamba watu hawajawa na mwamko wa kuleta taarifa. Watu hawajawa na mwamko wa kuleta taarifa. Kwa hiyo tumeona kwamba tutoke tuwaambie watu kwamba hili jambo sio zuri, tuleteni taarifa ili tulifanyie kazi. Rushwa katika michezo inaondoa ushindani.
Sawa sawa.
Lakini pia inasababisha furaha ishuke. Yaani si Watanzania nafikiri wamewahi kuona, wanaona mchezaji mmoja ni mzuri kabisa, lakini siku hiyo anakuwa katika kiwango cha chini sana yani, unaona? Sasa unajiuliza imekuwaje? Kumbe kuna mchezo umechezwa nyuma.
Anasema kumbe kuna mlungulo umependezwa pale.
Au utakumbuka kuna wakati fulani ilikuwa ni ligi ya daraja ya kwanza.
Ndio.
Timu zile za JKT Kanembwa na Geita Goldmine, nakumbuka kipindi kile walifungana goli 8-0. Alafu wale polisi wakafungana na JKT kitu kama hivyo, Polisi Tabora na JKT Oljoro wakafungana 7-0, si ndio? Unakuta kwamba TFF baada ya TFF ni shirikisho la mpira wa miguu, baada ya kufanya tathmini wakaona kwamba no, hapa pana shida, wakazishusha daraja zile timu. Sasa haya ni madhara haya. Hii morali ya zile timu zinapungua, kushushwa daraja. Lakini inawezekana kuna watu wawili tu waliocheza ule mchezo. Sasa hao ndio lazima tuhangaike nao kwa sababu wanaharibu burudani ya michezo.
Ndio. Sawa sawa. Bwana Wilfred, nyie vijana tunahusishwa katika mambo hayo sana na sasa mkurugenzi amebainisha kwamba sasa swala lipo kwenye michezo. Mmejikita kuelimisha vijana kwa namna gani kuamka ili kupata elimu kuhusiana na mambo haya ya rushwa katika sekta ya michezo?
Kwanza nashukuru.
Kwanza unakubaliana na yeye kwamba mambo hayo yameshaingia huko?
Yameingia, pengine kwa kuitambua rasmi inawezekana kwa kuipa uzito ameanza kwa hivi siku za karibuni, lakini rushwa katika michezo imeanza muda mrefu. Labda nianze kuelezea kama alivyoanza kuelezea mkurugenzi hapa wa elimu kwa umma. Kwa ujumla, sekta ya michezo ni sekta ambayo inaajiri vijana wengi sana.
Na ni sekta ambayo inaingiza uchumi mkubwa sana duniani. Inakadiriwa kwa mwaka michezo peke yake inakadiria kuingiza pato la zaidi ya dola bilioni 415 kwa mwaka. Nazungumzia michezo aina yote. Sasa unaona ni sekta ambayo hata ni sekta ambayo kiuchumi pia ni tegemezi pia, nchi zinategemea pia michezo katika kuingiza.
Sawa sawa.
Lakini imetoka kwenye kiuchumi imekuja kwenye ajira ambayo ni kwa vijana zaidi. Sasa changamoto iliyopo kwenye michezo hasa ambayo inawakumba vijana wenzetu ambao pia ni sehemu ya wanamichezo waliopo ni kwamba kumekuwa na rushwa nyingi sana katika michezo. Kuna zipo ambazo za kutumia fedha na zingine si za kutumia fedha. Mathalan kuna vijana wanaweza kuwa wanacheza kwenye wanatafuta namba, wanasema wanatafuta namba Nafasi kuingia kwenye ile timu ya timu
Nafasi.
11.
11 ile wanaita first 11.
First 11 ile.
Unakuta ili atengeneze mazingira, unakuta hana uwezo wa kuingia kule au pengine ana uwezo lakini sasa mwalimu anamuona bado. Kwa hiyo saa nyingine kumekuwepo na tabia fulani, nafikiri haijawa rasmi sana lakini sisi mitaani tunaijua. Unakuta kijana anakubaliana na ule kocha, kama mwalimu, hebu nifanye nianze kuingia mimi kwenye mshahara wangu, mimi nitakuwa nakupa kama napokea mathalan 150,000, mimi 50,000 kwa kila mwisho wa mwezi itakuwa ya kwako.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kutokana na hiyo hamna sehemu yoyote ambapo wamekubaliana kimaandishi, lakini automatically inakuwepo hivyo. Kwa hiyo usipotoa 50,000 maana yake kocha anarudi kwenye utaratibu wake ule ule, utakuwa unakaa benchi, wengine wana. Kwa hiyo akikubali kutoa ile anaingia. Sasa unakuta huyu mchezaji hana uwezo lakini anapewa nafasi. Matokeo yake timu inazidi kuboronga na pengine kushuka daraja ni kwa sababu tu ya hizi tamaa ndogo ndogo. Lakini pia kuna zile rushwa ambazo si za fedha, yani hazihusishi fedha. Inaweza katokea timu fulani na timu fulani, timu A na B zinakubaliana kwa baba timu B inataka kushuka, yani ipo katika hatihati ya kushuka daraja. Na mechi inayofuata ni lazima washinde, wasiposhinda ni hatari.
hatari,
Kwa hiyo unaweza kukubaliana kwa bwana, ndugu zangu, hebu naomba mlegeze kidogo, angalau mimi nipate nafasi ya hata goli moja tu niweze kunusurika. Kwa hiyo hizi ni rushwa ambazo sidhani kama TAKUKURU wanaweza wakagundua kabisa kwamba kuna rushwa namna hii.
Ndio kwanza sasa umeshapata taarifa sasa.
Yes. Lakini pia kwa nini pia imekuwepo na kunakuwepo na ugumu sana katika kupambana na aina ya rushwa hii katika michezo au rushwa katika michezo? Cha kwanza ni kwamba hakuna nia thabiti pia miongoni mwa vilabu au mwa taasisi za kimichezo zinazoongoza baadhi ya michezo husika. Hamna nia ile thabiti ya mapambano dhidi ya rushwa katika taasisi hizo. Mimi nakuhakikishia ndugu mtangazaji, fuatilia ni taasisi ngapi za michezo au za vilabu vya michezo hapa nchini ambavyo katika miongozo yao, sera zao za klabu zinazungumzia swala la rushwa. Unaweza usikute. Siku hizi afadhali hata ukienda kwenye hospitali za sio za private au za umma, unaweza ukakuta kuna kibao kimeandikwa usitoe rushwa sijui nini, lakini nakuhakikisha nenda kwenye vilabu kama utaweza ukakuta kwamba usitoe rushwa, sijui uko na malalamiko ya rushwa fanya, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ule nia ya dhati ya vilabu pia na taasisi zinazoongoza michezo juu ya mapambano dhidi ya rushwa kwenye michezo bado haijawa thabiti. Kwa hiyo sisi kama vijana tunaona kuna haja. Haja iliyopo kubwa ambayo sisi tunaiona ni kuweza kuelimisha juu ya masuala mazima ya uadilifu miongoni mwa wanamichezo. Yaani sisi hatuoni tukisema tu
Mmeshaanza kupenyeza kwa ajili ya kutoa elimu.
Hapana, nisiwe muongo kwamba tumeanza, lakini ni moja ya vitu ambavyo tunafikiria kuvifanya. Kwa sababu uwezo wa kufanya lazima kwanza mje na mipango mkakati wa kufanya hilo jambo.
Sawa sawa.
Kwa tunachofikiria zaidi ni kuweka mkazo zaidi katika ufundishaji wa masuala ya uadilifu miongoni mwa wanamichezo. Tunafikiri hii inaweza ikawa ni tiba, kwamba lazima kijana ujue, kwa sababu naamini uadilifu nazungumza ina nguzo zake nne: uwajibikaji, competent nasema uwezo, ule uwezo, lakini pia Uaminifu, lakini pia na uwezo wa kusema hapana juu ya masuala mazima ya rushwa.
Uaminifu. Siwezi, siwezi, basi.
Siwezi, yes.
Naweza, utaki, naweza, tabaki na uzoefu wangu, naweza.
Naweza. Kwa nafikiri sisi tuna nia na tuna dhamira ya kuja na session tofauti tofauti juu ya masuala mazima
Safi sana Bwana Wilfred. Bwana Joseph Mwaisolo, Nyie mnapata ugumu katika kupambana na masuala haya ya rushwa katika sekta ya michezo?
Ndio. Ndugu mtangazaji,
Bwana Wilfred amesema kuna uzito fulani.
Hapana, hakuna ugumu wowote ambao tunaupata.
Au bado nia,
Shida kubwa ni taarifa, upatikanaji wa taarifa zenyewe.
Na nyie mmejikita katika kutumia mbinu gani basi ili iweze kupata taarifa? Kwa sababu kuna njia mbalimbali.
Tunazo njia nyingi za kutuletea taarifa, mojawapo ni hiyo simu anapiga ambayo ni simu ya bure tu 113 ile. Lakini mtu anaweza akafika ofisini kuleta taarifa. Sasa changamoto ni mwamko wa watu kutoa taarifa. Na hasa inapotokea, kwa mfano ametoa mfano wa mchezaji ambaye anamhonga kocha ili aweze kumpanga. Hawa watu wawili hao ni kama wanakubaliana. Kwa hiyo si rahisi sana kutoa taarifa hawa watu wawili.
Sasa mbinu nyingi bwana.
Ni mpaka mtu mwingine ambaye ameisikia anaweza akatupa hiyo taarifa. Kwa hiyo swala kubwa hapa ni upatikanaji wa zile taarifa. Ndio maana tunahamasisha sana wananchi waweze kutoa taarifa. Lakini kuna kitu ambacho amekizungumza hapa, nafikiri tukiweke wazi vizuri. Ni kwamba kanuni za kudhibiti vitendo vya rushwa katika michezo zipo. Tatizo ni usimamizi wa hizo kanuni, yaani watu wa kusimamia zile kanuni.
Sawa sawa.
Hilo ndio tatizo kubwa, kwa sababu zipo kamati za maadili katika mashirikisho haya, lakini hazipewi nafasi kubwa sana. Kwa hiyo usimamizi ndio changamoto kubwa. Ndio kitu ambacho sasa tunahamasisha kwamba hizi kamati zifanye kazi yake ili tuweze kupambana hiki kitu. Kwa mfano kuna vipo vilabu ambavyo vina sera kabisa za kupambana na rushwa, na kuna klabu moja nafikiri ni African Lyon kama sikosei. Wametaka hata kushirikiana na sisi kabisa wale watu kwamba waweke namna gani mkakati wa kupambana na rushwa katika klabu yao, lakini si tu katika klabu yao, katika michezo kwa ujumla. Kwa wapo ambao wanajitoa. Lakini pia tunaona kabisa kwamba hivi vyama vya michezo hivi ukiviangalia vyenyewe vilivyo sawa, wameweka utaratibu mzuri sana wa kushughulikia mambo yao.
Sawa.
Lakini namna ya kuyasimamia ndiko kwenye changamoto. Unajua hakuna kitu kibaya kwamba unaweza ukawa na sheria lakini kama sheria haisimamiwi basi watu wataendelea kuvunja sheria. Kwa hiyo tunachofanya sasa sisi taasisi ni kuhamasisha na kuwapa mwamko wahusika waweze kuamka na kuona kwamba wachukue hatua. Kwa sababu kama nilivyosema ile ya zile timu Geita Gold Mine ni TFF wenyewe walichukua hatua. Lakini kumbuka kwamba kuna hivi karibuni kuna mwamuzi wa Tanzania amefungiwa na FIFA nafikiri. Kitu kama anaitwa bwana, sikumbuki vizuri, kama Oden Mbaga, I don't know, sikumbuki vizuri. Lakini amefungiwa na TFF. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna hizi kanuni zipo. Swala ni usimamizi wa hizo kanuni ili ziweze kufanya kazi. Sasa namna gani ya kufanya ndo hivi sasa, kama mnavyofanya Azam TV, tunapokuja tunazungumza, tunawaamsha sasa kwamba jamani kuna hili jambo hili.
Sawa sawa.
Kwa sababu ndugu mtangazaji, inaumiza sana kupanga matokeo. Inaumiza sana sana, kwa sababu wewe unayelipa kiingilio kwenda kuangalia mpira, unaenda kuangalia mpira wenye burudani na wenye ushindani. Lakini uvikuti vyote viwili hivyo kule. Unaona? Sasa unabaki tu kwamba hakuna sababu. Na watu wakikata tamaa, vilabu havitapata mapato kwa sababu watu hawataenda. Hawataenda kuangalia mpira.
Kwa sababu wanajua
mambo ni yale yale. Unaona? Hawataenda kuangalia mpira. Kwa hiyo wasipoenda mapato yanashuka. Na mapato yakishuka ina maana hizi timu pia zinafanya nini? Zinashuka kimapato, lakini hata uchumi wa nchi unashuka kwa sababu kodi hatutapata. Kwa hiyo ndio maana tunaliangalia hivyo. Na amezungumza eneo moja la kwamba upangaji wa kocha na mchezaji. Lakini kuna eneo lingine ambalo ukiliangalia halieleweki vizuri, usajili wa wachezaji.
Kwenye usajili.
Kwenye usajili wa wachezaji. Kuna wakati fulani mimi sijui kama Watanzania huwa wanajiuliza, unakuta kwamba kuna mchezaji mmoja anapokuwa kwenye timu fulani anakuwa ni mchezaji mzuri sana. Lakini anasajiliwa na timu nyingine, ghafla anakuwa hapangwi kwenye timu. Hivi kuna watu wanajiuliza kwa nini kimetokea kitu. Inawezekana ilifanyika vile kuidhoofisha ile timu aliyokuwa anacheza yule mchezaji. Unaona? Kwa hiyo wameidhoofisha ile timu kwa kumchukua mchezaji afu na kumdampu. Hawamchezeshi. Unaona? Mwisho wa siku huyu mchezaji anakwisha, anapotea, lakini pia huyu mchezaji alikuwa ni muhimu sana kwa nchi. Kwa matokeo yake amekuwa hana faida tena. Unaona? Kwa hiyo kwenye rushwa katika michezo ni vitu ambavyo vinaumiza sana. Au mfano, ndugu mtangazaji, na Watanzania mimi napenda waelewe. Kuna eneo ambalo ukiliangalia unaliona kama ni zuri sana, linaitwa ufadhili. Yaani ukiliangalia ni zuri sana, lakini ni vizuri sana uangalie huu ufadhili ukoje. Kwa sababu Ni kwa nini kuna msemo mmoja ambao upo duniani unasema kwa Kiingereza "know your owner", yaani yule anayemiliki hiyo timu yako mfahamu ana malengo gani. Maana vinginevyo unaweza ukapata unaingia kwenye matatizo ambayo ni na michezo sasa hivi wanaiangalia kwa sababu rushwa iliyo kwenye michezo inasababisha fedha zinazopatikana kule zitumike kwenye uhalifu mwingine kama ugaidi, madawa ya kulevya na nini vinatumika huko. Yaani fedha inatakatishwa kwenye michezo sababu inapendwa na watu wengi, alafu fedha inaenda kutumika kule. Kwa hiyo ndio maana natamani watu wajue kwamba tunapozungumza rushwa katika michezo tunazungumzia katika upana wake mkubwa sana, wasiangalie katika maeneo madogo madogo. Tutaendelea kuzungumza ndugu mtangazaji.
Sawa sawa bwana Mwaiswelo. Wilfred, unafikiri TAKUKURU wafanye nini hivi sasa kukabiliana na janga hili ambalo linaonekana litakuja kuondoa ile ushindani halisia tunavyosema?
Ya, cha kwanza ni kwamba labda mimi iwe kama ni wito kwa wao kwamba licha kwamba kuna jitihada kubwa sana wanazifanya katika mapambano dhidi ya rushwa, lakini nafikiri kwenye michezo kuna haja ya kuongeza jitihada zaidi. Yaani haitoshi tu pekee kusema kusubiri watu waje kuripoti, kwa sababu ndugu mtangazaji, moja ya eneo ambalo ni gumu sana kimichezo, kwa sababu mchezaji mwenyewe wanasemaga ile maisha ya mchezaji ni miaka 10. Yani miaka 10 imezidi sana Yeah, kwenye mpira.
Miaka 10 anakuwa kwenye mpira.
Yani ambao unaweza akawa katika ubora wake na anaweza akawa anauzika, anaweza akaingiza fedha, ni miaka 10. Kwa hiyo unaona ni kipindi kifupi sana. Kwa hiyo mtu anaona nikianza kuanza labda pengine ni kuna kocha amenihitaji rushwa, nikiripoti maana yake najiharibia mwenyewe. Yaani kuna fikra zinaanza kumjia hizo. Kwa hiyo anaona nitaacha tuende kudensi na tune hii tunaoenda nayo. Tutacheza nayo hivi hivi. Kwa sababu hata wengine ukuta sengine ni mfumo ambao ameukuta. Kwa ule ujasiri wakati mwingine wa kusema ni ripoti inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana unaweza ukaona hata kitakwimu wanaona wana kesi 25 tangu 2015 kama si ndio?
24.
24 mpaka malalamiko
Malalamiko
Malalamiko 25 kwa mwaka huu tu.
Kutoka mwaka 2015 mpaka 2019.
Machache sana.
Lakini vitendo vingapi vya rushwa vinavyoendelea huko? Ni vingi sana. Lakini pia si tu kwa wachezaji tu wenyewe. Hivi vitu vinaanza pia mpaka kwenye mashirikisho yenyewe ya kimichezo. Wewe angalia mara ngapi tunasikia malalamiko ya masuala ya rushwa kuanzia kwenye kipindi cha chaguzi za vilabu. Unashangaa kwamba malalamiko kwamba mtu fulani amegawa fedha nyingi sana.
Ndio.
Tumesikia nchi ngapi kwamba baadhi ya viongozi waandamizi wa mashirikisho makubwa ya michezo wanafungiwa, wanaondolewa. Nafikiri hata hapa kwetu kuna baadhi ya viongozi waandamizi wamefungiwa na shirikisho la FIFA na wengine wametozwa faini ya bilioni 1 nafikiri. Kuna mmoja kiongozi mwandamizi mkubwa lakini aisha Kwa hiyo mimi nafikiri TAKUKURU wana haja ya kuongeza jitihada zaidi nafikiri wanatakiwa waje na mbinu zaidi ya kusema tusubiri mtu alete, itakuwa ni ngumu sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wakati mwingine hata hizo kamati ambazo mkuu hapa amezungumzia juu kwamba kuna mashirikisho na kamati zao vilabu, na wakati mwingine vile vilabu si rahisi sana kwa mchezaji mwenyewe kwenda kuripoti kwenye hizo kamati kwa sababu anaamini pia si salama, kwa sababu wale viongozi waliopo kwenye kamati wana muunganiko wa moja kwa moja na uongozi wa klabu na kocha.
Sawa sawa.
Sasa mimi natoka hapa naenda kumwambia mwenyekiti wa kamati kwamba mwalimu bwana, hebu muangalieni kuna kocha bwana, kocha wetu anapenda sana rushwa, lakini anatuwezi tukacheza bila kiasi fulani. Anaweza kaanza kwamba sasa obviously taarifa lazima zimfikie kocha. Na kocha lazima akidodoza atanijua ni mimi. Kwa obvious maisha yangu kwenye hii timu Yatakuwa si salama.
yatakuwa sio salama. Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri kwa sisi tunachoona ni TAKUKURU kuongeza jitihada zaidi.
Tumalizie kwako Bwana Joseph Mwaiswelo kuhusiana na ushauri aliotoa Wilfred.
Sawa sawa. Sasa kwanza kabisa ningependa Watanzania wajue jambo moja kwamba tunachokifanya sisi taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni kuelimisha wananchi ili wabadilishe mtazamo, waichukie rushwa.
Ndio.
Sasa mtu akiichukia rushwa atatoa taarifa. Mtu ambaye hatoi taarifa maana yake ameipenda. Sasa kwa mfano anaotoa ndugu yangu hapa kwamba watu wamekubaliana. Sasa huyu mtu kama ataichukia rushwa kwa vyovyote vile lazima ataitolea taarifa. Na ndicho tunachokifanya, tunataka Watanzania waichukie rushwa.
Wajue kabisa kwamba rushwa ina madhara bila kujali wewe umefaidika kwa kiasi gani. Kwa sababu kuna wakati mtu anafikiri kwamba amefaidika yeye. Lakini fikiria kwa mfano mchezaji ambaye hawezi kaonga kwa kocha akapangwa, lakini timu ikashindwa. Hivi huyo ametuletea hasara kiasi gani huyo? Sawa. Kwa faida anaweza kaa yeye ameiona kupangwa, lakini ametuletea hasara kubwa sana sisi kucheza mle na tukafungwa, tukapoteza mashindano. Kwa watu lazima wajue kwamba rushwa ina madhara kiasi kikubwa kuliko inavyofikiriwa. Na tunataka mtazamo, kwa sababu wanasema fikra njema huongeza ufanisi.
Ndiyo.
Tunataka Watanzania wawe na fikra njema dhidi ya nchi yao, wajenge uzalendo wa kuichukia rushwa ili tuweze kufanikiwa katika uchumi. Kwa sababu tunaelewa kwamba rushwa ikitamalaki basi hatuwezi kuwa na maendeleo katika nchi.
Hatuwezi kuwa na maendeleo kabisa.
Ndio. Kwa hivyo sisi tunajiandaa kwa maana ya kutoa elimu na kushirikiana na taasisi mbalimbali, lakini tunataka Watanzania wawe na ujasiri wa kutupatia taarifa ili tuweze kufika, kwa sababu si rahisi TAKUKURU kuwepo kila mahali. Hilo ni jambo ambalo liko wazi. Tunaomba Watanzania wawe wazi, watupe taarifa, hata kama sio sisi basi wapeleke taarifa hata polisi au kwenye taasisi zingine. Lakini pia tunayo tumeanzisha TEHAMA TAKUKURU app ambao mtu anaweza akatupatia picha. Unaingia kwenye Play Store unapata TAKUKURU app pale, unatumia picha, unatumia sauti, unapiga 113 pale, sisi tutazipata hizo taarifa. Na si lazima wewe ujitambulishe, hapana. Sisi tutapata taarifa, tutazifanyia kazi ili tuweze kufanikiwa.
Na mnawalinda hao wanaotoa taarifa?
Tunawalinda na sheria iko wazi kabisa katika kuwalinda.
Nakushukuru sana Bwana Joseph Mwaiswelo, mkurugenzi wa elimu kwa umma TAKUKURU, nakushukuru sana.
Asante sana.
Hii ni sehemu ya kwanza, lakini tutaitana baadaye.
Sawa.
Tutajadili masuala mengi kuhusiana na masuala ya rushwa.
Nashukuru sana.
Wilfred Mwakahabala. Nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Shukrani.
Nakushukuru na mtazamaji kwa kuwa nami hivi sasa. Niwaruhusu ndugu zangu wao wakatekeleze majukumu yao ya kila siku, nami nipumzike kidogo, kisha nitarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo ya mubashara.